قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivyo katika sehemu yetu hii ya sita tunakwenda moja kwa moja kwa wale vijana ambao waliopewa jukumu na wenzao la kwenda kwa mzee Yakubu kwenda kumuomba Yusufu aweze kuondoka naye, wakipanga mpango ni namna gani wanaweza wakamkabili Yakubu ili mradi aweze kuwakabidhi Yusufu kuondoka naye kwenda machungani. Yahudha akaona kwamba asichelewe, akawaambia wale vijana wawili, nendeni nyinyi mkamwombe Yakubu tuondoke na Yusufu.
مرة في الأسبوع.
Mimi naona kwamba tungefanya subira kwanza mpaka pale tungepata kifungua kinywa,
فهو خلال
alafu tumsubirie kwanza baba amalize ibada zake anazozifanya humo ndani.
بمفرده هناك.
Zeni ndugu zangu, kwa hakika hatutapata fursa tena iliyokuwa nzuri kama hii, kwa sababu hivi sasa yeye ametulizana humo, yuko utulivu kabisa, ndio fursa ambayo kwenda kuongea naye.
اذهب.
Nyie nendeni hivi sasa, msipoteze muda sasa. Basi vijana wale wakatoka moja kwa moja kuelekea katika sehemu ambayo Yakubu anafanya ibada, ili mradi waweze kuongea naye kuhusiana na kumwomba ruhusa ya kuondoka naye Yusufu. Basi Yakubu kwa ukundani, yeye alikuwa akiendelea na ibada zake mbalimbali juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu kheri.
السلام على أولادي.
أرى أنك
Vipi baba, utapata fursa kidogo ya kuzungumza nasi?
هل تراك تدعو لنا بالتوفيق يا أبي؟
لا أنفك.
Kwa hakika namuomba Mwenyezi Mungu awaongozeni nyinyi.
ماذا تفعل
Hebu niambieni kipi kilichowaleta katika muda huu?
بأي شيء آخر في مثل هذا اليوم؟ جئنا نسأل.
Kwa hakika baba, tumekuja kukuomba ruhusa, uturuhusu tuondoke na Yusufu kwenda machungani leo.
كيف خطر
Hivi nini kinachoendelea? Mbona jambo hili ni geni sana? Jambo hili baba sio geni, kwa sababu sisi tunataka tuondoke na Yusufu tuende naye machungani tukamfundishe namna ya kuchunga, lakini pia tucheze naye.
كيف يحرس القطيع وينجز الأعمال؟
هذا؟
Sikilizeni wanangu, jambo hili ni la ajabu sana na kadhalika linaingiza mashaka mimi katika moyo wangu.
متى كبر واشتد عوده. أخبار
سنصوم.
Baba, usiwe na shaka, sisi tutamlinda na tunakuahidi ya kwamba tutakurejesha mwanao salama kabisa.
قال:
Sikilizeni wanangu, kwa hakika mimi nimeshakataa jambo hilo, ondokeni hapa, ondokeni. Basi vijana walipoona kwamba Yakubu hahitaji kabisa kumtoa mtoto wake kwa akabidhi kwenda nao machungani, wakaona bora waondoke ili wakapeleke majibu kwa wenzi wao, na huku wakimwacha Yakubu akiendelea na ibada zake. Mie nilijua tu kwamba nyinyi hamwezi kabisa kuzungumza na Yakubu juu ya jambo hili. Usituletee maelezo hayo bwana. Kama wewe ndio ulikuwa unajijua kwamba una uwezo wa kuzungumza juu ya jambo hili, si ungeenda wewe kuzungumza? Si kwa kweli pale hali haikuwa nzuri kabisa. Yahudha akawa anakusudia kumpiga huyu ndugu yake, kwa nini anamjibu vibaya? Kwa kweli hali haikuwa shwari kwao, kwa sababu lile ambalo walilokusudia halijatimia. Hivyo wakaamua sasa wao waingie tena ndani mle kukutana na wenzi wao ili waweze kujadili tena ni nini la kufanya, ni mradi Yakubu aweze kuwakabidhi Yusufu.
فأبونا
Mimi nilikwambieni kwamba jambo lililokuwa kubwa ni kumuua Yusufu, kwa sababu jambo la kumtoa Yusufu mbele ya Yakubu haliwezekani. Ni kweli kabisa, na kama hivyo ndivyo basi hata haiwezekani pia tukaweza tukamuua Yusufu mbele ya baba yetu.
يوسف وأبيه.
Jambo muhimu ni kumfarikisha kati ya Yusuf na baba yake, alafu baadaye ndio tufikirie nini cha kufanya. Sikilizeni wenzangu, mimi nimepata wazo jipya.
لا.
Sikilizeni, kwa hakika hakuna mtu ambaye anaweza akamshawishi baba yetu kutupa sisi Yusuf, isipokuwa ni Yusuf yeye mwenyewe ndiye ana uwezo wa kumshawishi baba yake aweze kutukabidhi sisi Yusuf.
وأن
Jambo lililokuwa bora hapa ni sisi kwenda kwa Yusuf, kisha tumsifie hali ambayo iliyokuwa nzuri huko katika machungani. Pale atakapotuelewa sisi, Yusuf atakwenda kumshawishi baba yake na baba yake atamruhusu Yusuf atoke na sisi.
رأي صائب.
Yahuda akasema kwa hakika hiyo ni rai nzuri. Basi wote kwa ujumla wakakubaliana juu ya jambo lile, waweze kuzungumza na Yusuf na kadhalika, waweze kuzungumza na Yakubu. Si walivyotoka nje, ikabidi wajigawe makundi matatu. Kundi moja likaenda kuzungumza na Yusufu, na kundi la pili likaenda kuzungumza na Yakubu, na kundi la tatu wao wakaenda kuwatoa wanyama ndani. Hivi Yusuf, kwa nini wewe unapenda sana kushinda shinda tu hapa nyumbani mchana wote ukicheza na Binyamini tu?
فأنا أسر.
Ni kweli kabisa, lakini mimi ninapenda sana nicheze na ndugu yangu hapa Binyamini.
لكم
Ni kweli kabisa, na sisi pia tunapenda sana kucheza na nyinyi, lakini sio kucheza hapa, tunataka na sisi tuondoke na nyinyi tukienda kule machungani tukacheze wote.
تنطلقوا بالقطر.
Na kwa upande mwingine huku vijana wake wengine Yakubu akawaona kwamba wao hawaendi machungani, ikabidi waulize, vipi, mbona hamwendi machungani? Basi walipoulizwa vijana hawa na Yakubu, wakaona huu ndio wakati muafaka wa kuzungumza na Yakubu juu ya jambo letu.
سننطلق عما قليل يا أبي. لقد
Hapana baba, tutatoka sasa hivi, isipokuwa tumekuja kukuomba ruhusa tu, turuhusu tuondoke na Yusufu leo kwenda naye machungani.
إلى الصحراء هكذا.
Hivi kwa nini baba haupendi kuturuhusu sisi tuondokage na Yusuf kwenda naye machungani, ili mradi tukaweze kucheza naye na kadhalika, awe anatusaidia baadhi ya kazi zetu.
ثمرات التوت من قبل؟
Kwa upande huu mwingine sasa nao hawa vijana wanazidi tu kumshawishi Yusufu ili mradi aweze kupenda kwenda nao machungani.
هل سبق أن رأيت عيون ماء متفجرة وأنهرا جارية؟
أنتم تعلمون أن
Na tukija upande huku nao Yakubu anakaza uzi dhidi ya kwamba hawezi kumtoa kabisa Yusuf.
في رقبتي. ثم
Sikilizeni wanangu, kwa hakika Yusuf ni mtoto ambaye alikuwa yatima na mimi sipendi kabisa hata kidogo kufarikiana naye.
الناس
Lakini mzee, we haujui kwamba watu watasema ya kwamba Yakubu yeye hawaamini watoto wake juu ya mwanawe Yusufu?
حبذا لو
Lakini mume wangu, mimi na yakini kabisa hawa watamlinda ndugu yao.
إنه لا يعدو كونه طفلا، وأنا اعتدت على
Lakini kwa kweli pamoja na juhudi ambazo walizokuwa wakizitoa vijana hawa kuambia baba yao kwamba wakabidhi Yusuf kwenda naye katika machunga, lakini kwa kweli mzee alikaza uzi juu ya kwamba hapendi kabisa kumtoa mtoto wake Yusuf kuelekea katika maeneo hayo.
شيئا فشيئا.
Ni kweli kabisa nyinyi mlikuwa mnatoka kwenda machungani, lakini mlikuwa mnatoka pamoja na mimi.
أما الآن
Na mimi nilikuwa nikiwachunga nyinyi hatua kwa hatua ambayo nyinyi mlikuwa mkiipiga, lakini Yusufu nyinyi hamtamfanya kama mimi nilivyokuwa nikiwafanyia nyinyi.
خير نصيحين.
Lakini baba, kwa hakika sisi tutamlinda vilivyo kabisa na kadhalika tutamfanyia wema kabisa uliokuwa mkubwa.
لكنه ما زال
Ni kweli kabisa wanangu, mimi sio kama siamini kwamba nyinyi hamtamfanyia wema, lakini mwelewe ya kwamba Yusuf yeye ni mdogo zaidi, kwa hiyo hamtaweza kumchunga.
جديد.
نعدك بأن نلهيه باللعب والمرح بحيث لا يذكركم ولا
Tukija na upande huku nao vijana walikuwa wakimshawishi, ushawishi ulikuwa mkubwa kabisa Yusufu kwamba akamwambia baba yake kwamba leo anataka kutoka na yeye kwenda kumachungani.
سوف نتصارع أيضا.
Na uelewe ya kwamba kule sisi tunakula chakula kilichokuwa kizuri kabisa pamoja na nyama ya kuchoma.
نشعر
Kwa kweli mimi ninasikitishwa sana na baba yetu kutokutuamini sisi dhidi ya Yusuf.
يوسف، لكنني
Si kweli kama mimi sikuaminini dhidi ya Yusuf, bali ninachohofia mimi inawezekana kazi zikawazidi nyinyi na nyinyi mkamsahau Yusuf akaja kuliwa na mbwa mwitu, ikafika mahala ile ndoto niliyoiota ikathibitika.
حلمي مجموعة من الذئاب تطارد طفلا.
هذا عذر.
Lakini baba, itawezekanaje huyu aliwe na mbwa mwitu na hali ya kuwa sisi tutakuwepo? Na wewe mwenyewe unakumbuka kwamba siku ile namna gani sisi tulivyomuua mbwa mwitu.
كان يوسف.
هل تقصد أننا بلغنا من الضعف؟
Wakati mzee huku alipokuwa anabijibizana na wanawe dhidi ya Yusufu, ghafla Yusufu naye akawa ameshawishika akaja kwa baba yake.
أبي،
Baba, naomba na mimi leo niruhusu niende na ndugu zangu machungani nikacheze.
ولدي،
Lakini mwanangu Yusuf, kwa hakika wewe bado mdogo kabisa, kinachostahili wewe ni kucheza hapa hapa nyumbani tu.
لكن يا أبي لم
Lakini baba, mimi kwa kweli sina udogo huo wa kucheza hapa nyumbani, tunastahili na mimi niende nikacheza machungani.
بالخروج معهم.
ماذا ستقول له؟
Lakini baba, mbona umsikilize hata Yusufu? Yusufu naye anataka atoke pamoja na sisi.
سمحت ليوسف بالخروج.
Basi kwa kweli kutokana na hoja ambazo zilizokuwa zimeletwa na makundi yote mawili pale, Yusufu pamoja na wale ndugu zake, kwa kweli Yakubu akawa anashindwa kabisa hata kujitetea katika hoja zile kumzuia Yusufu asiende huko. Basi Yakubu akageuka kuwaangalia vijana wake ambao wanaohitaji kuondoka na Yusufu. Vijana wale wakawa wanajitahidi kumwonyesha uso wa bashasha ambao unaonyesha kwamba kama vile hawana usda na Yakubu akazijua kabisa kwamba nyuso zile za vijana wake wale hawakuwa na bashasha ya kweli kabisa. Lakini tena afanyeje? Akaamua kuwaruhusu waweze kumchukua Yusufu waondoke naye. Lakini ni ruhusa ambayo Yakubu aliitoa kishingo upande. Lakini walipotaka kuondoka naye tu, Yakubu akasema, subirini kidogo,
علي أن أحضر يوسف
naombeni mningoje kidogo nimwandae Yusufu katika safari.
ولدي.
Basi Yakubu akamchukua Yusufu kwenda naye ndani, na vijana wakabaki nje kwa ajili ya kumsubiri ndugu yao Yusufu waweze kuondoka naye.
كوني
Na walivyokuwa pale nje wanamsubiria Yusufu ni mradi aweze kutoka waweze kuondoka naye, mama yao hakusita kabisa kuwapa nasaha juu ya kumlinda Yusufu. Yakubu alivyofika naye ndani, Yusufu akaingia mpaka katika sanduku lake na akamtolea ile kanzu ya urithi ambayo iliyotoka kwa Nabii Allah Ishaqa ambaye ndiyo baba yake,
عن إخوتك.
akwenda kumkabidhi Yusufu alayhi salatu wassalam.
خذ هذا القميص.
Ichukue mwanangu kanzu hii na uivae.
أبي.
Kwa kweli baba, kanzu hii ni nzuri sana. Kwa hakika kanzu hii imeteremshwa kutoka mbinguni na kuletewa babu yetu Ibrahimu.
وإبراهيم
Na kadhalika huyo babu yetu Ibrahimu naye akamrithisha mwanawe Ishaqa.
وها أنا
Na kadhalika hivi sasa nimeirithi kanzu hiyo mimi.
عليه.
Na mimi hivi sasa ninaamua kanzu hii nikupe wewe. Basi Nabii Allah Yakubu akaamua kumwandaa mwanawe vyema ili aweze kuondoka na ndugu zake machungani kwa ajili ya kucheza.
ابقى مع إخوتك
Na kuomba mwanangu wasikilize ndugu zako kwa kile ambacho atakachokuambia.
لنذهب يا ولدي.
Si Nabii Allah Yakubu baada ya kumwandaa mwanawe akatoka naye nje ili mradi aweze kuwakabidhi vijana wake waweze kuondoka naye.
هيا يوسف،
Haya Yusuf ndugu yetu, tuondoke.
سأتي معكم حتى.
Msiwe na haraka, nitawasindikiza mimi mwenyewe mpaka kafika katika njia kubwa ya kuelekea machungani.
لا تقلق.
Baba, usiwe na shaka, sisi tutamlinda tu Yusuf na atarudi salama salimini. Basi Yakubu akawasindikiza vijana wake wale. Na ukumbuke ya kwamba ndugu zake Yusuf wameshapanga jambo baya la kwenda kumfanyia huko machungani. Picha ni Yusufu sehemu ya 6, picha ambayo iliyetiwa maneno ya Kiswahili na mimi ndugu yako Abu Hafswat Hassan Sultani Msumi. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu nambari 0717051950. Tunapatikana Mabibo Farasi, Dar es Salaam, mukabala kabisa na Masjid Nur, lakini tupo karibu zaidi na shule ya sekondari ya Loyola.
إخوتك يحبونك ويطلبون لك العافية.
Yakubu akasindikiza kundi lile la vijana wake pamoja na Yusufu,
اعتني بنفسك جيدا. ها؟
na alipofika mahala ambako yeye sasa amekusudia kuwaacha, akaamua sasa kumpa nasaha Lawi.
لاوي
Lawi mwanangu, kwa hakika mimi ninakukabidhi wewe Yusufu.
بيوسف إليك، فاحرص.
Hakikisha kwamba Yusufu hapati madhara yoyote.
مجيء
Sikiliza baba, kwa hakika mimi nitamlinda sana Yusufu na kadhalika atakuwa karibu yangu kila wakati.
لا أمانع في ذهابه،
Basi vijana wangu, nimeridhika, mchukueni.
لكن اعتنوا به جيدا. أؤكد لك يا
Usiwe na shaka baba, kwa hakika Yusufu yeye atakuwa na furaha, tena furaha iliyokuwa kubwa, na kadhalika atarudi nyumbani hali ya kuwa na amani na furaha iliyo kubwa.
فلنذهب.
Basi Yahudha akamshika Yusufu na kuondoka naye,
يوسف،
huku akiwa na furaha kubwa kabisa ya kwamba lengo lake sasa linaenda kutimia pamoja na vijana wenzi wake. Na Binyamini naye akamwita kaka yake Yusufu ili mradi aweze kumwaga kwa kule anapokwenda. Na huku mzee Yakubu kwa kweli akiwa hana hata furaha hata kidogo ya mwanawe kuepukana naye katika muda huu kuelekea huko machungani. Kwa kweli mzee Yakubu alikuwa na wasiwasi mno juu ya mwanawe. Kwa hakika hakuwa tayari kabisa Yusufu kumwacha katika kundi hili ambalo yeye alikuwa na yakini kabisa kwamba kundi hili halina wema hata kidogo kwa mwanawe Yusuf.
Ondoka kabisa na kutokomea mbali kabisa huko. Na Yakubu kwa upande wake yeye hakujisikia vizuri kabisa, hata swala la kurudi nyumbani yeye alikuwa hajisikii. Basi kundi hili la vijana wake Yakubu ambao waliokuwa 10, ambapo leo wamefuatana na ndugu yao mdogo kabisa Yusuf alayhi salam, wakawa sasa wameshaingia katika maeneo ya machungani. Kwa kweli Yusuf alikuwa na furaha mno, na hii ilitokana na kwamba yeye alikuwa hatambui kabisa yale aliyomo ndani ya vifua vya ndugu zake. Lakini kwa upande mwingine Lawi yeye alikuwa anamuonea huruma sana. Pamoja na kwamba mpango huu ulikuwa ni wa wote, lakini yeye kidogo alikuwa na imani kwa kiasi fulani. Lakini ukija kwa upande wa huu kijana Yahudha, yeye Yahudha alikuwa na roho mbaya sana dhidi ya Yusufu. Basi Yahudha akawa anatafakari ni vipi alianzishe jambo hili. Basi Yahudha akaangalia kushoto na kulia, alivyoona kwamba hakuna watu ambao wanaweza akawatazama, akamwambia Shamuoni, shikie mkwaju wangu nilianzishe. Basi Yahudha akalianzisha kwa kumchukua Yusufu juu ya farasi na kumtupa chini.
ماذا تفعل يهوذا؟
Yahudha, nini unafanya hivi? Hiki ndicho ambacho mlichoniambia kwamba tunakuja kucheza huku. Lakini kijana Yusufu alipoangalia sura za ndugu zake, akaona ya kwamba sura zote zinaonyesha kukasirishwa, akaona kwamba hawa wote wana jambo moja. Lakini kwa upande wa Lawi, yeye ilikuwa ni hali nyingine kabisa, kwa sababu yeye alikuwa anajisikia vibaya sana kutokana na haya mazingira ama haya mateso ambayo anayopewa Yusufu hapa. Basi Yahudha akaendelea kumpa kichapo Yusufu na kumburura huku na huku pasi na huruma hata kidogo juu ya ndugu yake huyu mdogo kabisa Yusufu, asiyekuwa na makosa hata kidogo juu yao. Kwa kweli Yahudha alikuwa na roho mbaya sana. Tena roho aliyokuwa nayo ni roho ambayo ilikuwa hastahili hata kidogo kuitwa kuwa ni mwanadamu. Basi vijana hawa wakaanza sasa kumtesa Yusufu na kurushiana Yusufu kana kwamba ni mpira wa netiboli ama mpira wa malebe, ambapo yeye Lawi kwa kweli hakujisikia raha juu ya tukio hili. Lakini kwa Yahudha, yeye ndiyo aliyekuwa mkubwa kabisa katika kumtesa ndugu yake Yusufu. Ndugu hawa walimpa kichapo kikubwa kabisa Yusufu.
نادي ما شئت.
Basi Yusufu hakuwa na lolote zaidi ya kwamba yeye akawa anamwita baba yake tu.
ما لك تماطل؟
Unapiga kelele kuhusiana na baba yako, baba yako hayupo jirani hapa, piga kelele zaidi ili akusikie.
حتى اليوم لم
Sikiliza Yusufu, kwa hakika wewe umetufanya sisi hatuna mapenzi hata kidogo kwa baba yetu kwa sababu yako wewe.
كل حبه عليك
Yaani wewe Yusufu umekuwa kila wakati unatajwa tuna baba yetu, wewe ndio unayetajwa na baba yetu kiasi ambacho sisi tunaonekana kama vile si watoto wake.
على قدمي.
Basi Yahudha kwa kweli alikuwa na roho mbaya sana.
هل
Alimtesa mno Yusufu ambaye hakuwa hata na makosa juu yake.
سمح لك بالبقاء حيا؟ أين هو أبونا؟
Haya, niambie sasa babako yuko wapi hapa ni mradi aweze kukusaidia.
نحن
Na Yusuf unatakiwa uelewe ya kwamba sisi sote ni watoto wa Mtume Yakubu na wala sio wewe peke yako. Imekuwaje leo unapendwa wewe peke yako?
أين هو؟
أسمعنا شيئا من حلاوة لسانك وحدثنا عن أحلامك، هيا.
لما لا
Leo ndio unajifanya unaota sijui mwezi na jua vinakusujudia wewe. Yuko wapi? Basi Yusuf akaendelea kumwita tu baba yake, ili mradi kama anaweza akamsikia basi aweze kuja kumsaidia. Kwa hakika kama nilivyosema hapo awali, Lawi huyu yeye kwa hakika hakujisikia hata vizuri kuhusiana na jambo hili. Na wakati tukio hili linafanyika la kumtesa Yusufu, siku hiyo hali ya hewa haikuwa kama ya kawaida ya siku zote, bali palikuwa na kimbunga cha hatari kwa kweli. Kimbunga hiki kwa upande mwingine Kilikuwa kinaifanya ile sauti ya Yusufu ikawa inafika mpaka kwa Yakubu kwa kiasi fulani kwa mbali.
يا يعقوب؟
لا أعلم.
Mie sielewi kwa nini hali hii imekuwa hivi.
هذا.
Na kwa upande huu mwingine wa wake zake wengine hawa Yakubu nao wakawa wanashangazwa sana na hali ya hewa iliyokuwepo leo.
هيا انهضي بسرعة.
Basi wake hawa wawili wa Yakubu wakaamua kubeba vitu vyao hapa na kuingia navyo ndani ili mradi kuepukana na ile hali iliyokuwepo. Lakini kwa upande wa Yakubu yeye hakujisikia hata kidogo kuingia ndani mpaka pale atakapomwona Yusufu ndiyo aweze kuingia ndani. Na huku kwa mbali akiwa anaisikia kabisa sauti kama ya Yusufu ikimuita baba.
كأنما
Kwa hakika mimi nasikia kama sauti ya Yusufu hivi ikiita baba. Basi Lea naye akajiweka vizuri ni mradi kuweza kusikia hizo sauti kama ni kweli. Lakini kwa upande wake yeye hakusikia chochote.
لكن
Lakini mimi mume wangu hata sisikii chochote kuhusiana na jambo hilo unalolisema.